MCL Digital inakukaribisha katika muktasari wa habari muhimu zilizotokea leo Ijumaa ya Februari 2 mwaka 2018. Ninayekuletea habari hizo ni mimi Alex Malanga. Tanzania imegubikwa na wingu jeusi kufuatia kifo cha mwanasiasa mkongwe nchini Kingunge Ngombale Mwiru aliyefariki akipatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Taarifa za kifo cha mwanasiasa huyo zilithibitishwa na familia yake na tayari Rais John Magufuli ametuma salamu za rambirambi.
Alfajiri ya leo saa 10 amefariki katika kipindi ambacho tuko kwenye majonzi makubwa, ambapo bado hatujatimiza mwezi toka mama amefariki. Mama amefariki tarehe 4 mwezi uliopita na baba sasa amefariki tarehe 2.
MCL Digital imekuandalia makala maalumu ya maisha ya Kingunge na harakati zake za siasa kama inavyosimuliwa na George Njogopa.
Ramani ya siasa ya Tanzania imekumbwa na giza nene baada ya mmoja wa vigogo wake Kingunge Ngombale Mwiru kuaga dunia baada ya kuugua kwa majuma kadhaa katika hospitali ya taifa Muhimbili alikokuwa akiuguza majeraha yaliyotokana na kushambuliwa na mbwa. Kingunge ambaye alikuwa mwanachama wa tano na baadaye kuwa miongoni mwa vigogo wa mwanzo waliokiasisi Chama cha Mapinduzi ni mwanasiasa aliyevuma na kutikisa anga mbalimbali. Alipata kukubalika katika matabaka yote. Wakati mmoja alitizamwa kama mjamaa aliyehubiri na kuishi misingi yake. Mwanasiasa huyo aliyozaliwa Mei 30 mwaka 1930 ameacha alama inayoendelea kusimama ndani ya chama tawala CCM mpaka upande wa pili, yani vyama vya upinzani. Amewahi kushika nyadhifa mbalimbali serikalini na ndani ya CCM, jambo ambalo lilimfanya awe na ushawishi mkubwa katika siasa za Tanzania. Mara ya mwisho kuwa serikalini kwa mwanasiasa huyo ilikuwa ni mwaka 2008 wakati alipoteuliwa na Rais Jakaya Kikwete mnamo mwaka 2006 kuwa waziri wa nchi katika ofisi ya rais anayeshughulikia siasa na masuala ya umma.
Lakini tulitazama baraza zito kwa ujumla wake, tumewapanga hapa na pale kuwabadilisha baadhi ya wizara ili kuimarisha utendaji katika wizara hizo.
Kingunge ambaye mwanzoni mwa mwezi uliopita alifiwa na mkewe Peras atakumbukwa namna alivyokisaidia Chama cha Mapinduzi kuonekana chama cha wakulima na wafanyakazi na kukifanya chama kilichokuwa chimbuko la kuwapika na kuwajenga viongozi wa kitaifa. Hata hivyo, pamoja na sifa kubwa aliyojijengea ndani ya chama hicho, mwanasiasa huyo alitangaza uamuzi uliowashutusha wengi pale alipoamua kukihama chama chake na kujiweka kando na masuala ya siasa. Kingunge alichukua uamuzi huo wakati wa mchakato wa kumpata mgombea wa CCM kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, akisema vigogo wa chama hicho walipindisha makusudi taratibu za chama kwa lengo la kumkomoa mmoja aliyekuwa akiwania nafasi ya urais ndani ya chama hicho, Edward Lowassa.
Hali ya kisiasa katika nchi yetu sasa hivi ni ngumu, ni tete, na vile vile ina utata.
Tangu wakati huo, Kingunge alianza kuonekana katika majukwaa ya kisiasa akimuunga mkono Lowassa aliyegombea urais kupitia tiketi ya umoja Ukawa.
Lowassa! Mimi ni mtu wa mabadiliko. Nimeshiriki katika kuleta mabadiliko na naamini kwa dhati ya moyo wangu kwamba kwa sasa mabadiliko katika Tanzania ni lazima. Kumekuwa na dalili zote kwamba CCM baada ya kuwa madarakani kwa zaidi ya nusu karne imeishiwa pumzi.
Baada lakini kumalizika kwa uchaguzi huo, Kingunge aliendelea kuwa mkimya, lakini alijitokeza mara chache kuzungumzia masuala ya kitaifa. Katika miezi hivi karibuni kulijitokeza uvumi kuhusiana na afya yake, huku wengine wakizusha kwamba aliaga dunia, jambo ambalo mwenyewe alikanusha vikali wakati alipozungumza na waandishi wetu nyumbani kwake maeneo ya Victoria.
Nasema haya maneno yenu katika mtandao hana ukweli wowote.
Na mimi ni buheri wa afya, na hivi leo asubuhi nimefanya mazoezi ya saa 1 na dakika 10 kutembea.
Tangu akumbwe na mkasa wa kushambuliwa na mbwa na kisha kulazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili, mwanasiasa huyo alitembelewa na viongozi mbalimbali waliokwenda kumjulia hali. Miongoni mwa viongozi hao alikuwa ni Rais John Magufuli, na wawili hao walipozungumza, Kingunge alitumia fursa hiyo kumweleza Rais Magufuli kuwa licha amekiacha chama chake lakini bado anakipenda.
CCM ni chama changu.
Ndio.
Nimetoka tumeachana, lakini nimefanya kazi zote, nimekiunda mimi kile. Kwa hiyo hakiwezi kuwa kinyume changu hata kidogo.
Asante sana. Basi asante sana mzee wangu.
Asante, asante.
Hayo maneno yako ni muhimu sana.
Asante.
Kwamba CCM ni chama chako, hakiwezi kikawa kinyume chako. Kwa hiyo siku zote wewe ni CCM ndani ya moyo wako. Mungu akubariki sana.
Asante.
Haya, asante sana.
Hiyo ndiyo safari ya miaka 87 ya mwanasiasa Kingunge Ngombale Mwiru hapa duniani.
Kingunge anatarajiwa kuzikwa siku ya Jumatatu katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin. Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari hizi na nyingine nyingi zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Jina langu ni Alex Malanga. Asanteni na jioni njema.